Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumetea tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz Simba. Naona Diamond ameona kweli ameshamkosea Zuchu kwa kitendo kile ambacho aliweza kukionyesha kumchuma mwanamke hadharani na video zikarekodiwa zikaanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kama kweli mwanaume ambaye unajua nimekosea hapa, lazima ujishushe. Ukiona umemkosea mpenzi wako, mwanamke huwa ni watu wa kusamehe sana, ni watu wa huruma sana. Watu ni watu ambao ukimwelezea tu naomba nisamehe mke wangu, kipenzi changu, nielewe hivyo, nimepitiwa tu, nisamehe, sitorudia tena. Mwanamke ni mwingi wa huruma sana. Kwa hiyo ukimwomba msamaha ukamlilia, basi anakusamehe na yeye. Kwa hiyo Diamond bana, kwa kitendo kile ambacho aliweza kuonekana, ikampelekea mpaka Zuchu kusema kwamba kwa sasa yupo single, na sisi imetoka kuletea habari, anasema kwamba yeye kwa sasa ameshampata MC wa harusi yake ambaye ni MC Garabi, lakini bado hajampata bwana harusi, na Ricardo Momo akamwambia kwamba arudi tu kwa kaka mkubwa, lakini yeye akasema kwamba akaweka tu emoji ya kulia kwamba alichonifanyia kaka mkubwa wako kwa kweli sijapenda, sijapenda kabisa. Kwa hiyo inaonekana Zuchu bado anaumia sana. Kwa hiyo Diamond amemkosea Zuchu na Diamond amebidi ajishushe kwa Zuchu. Unajua mwanamke ukimkosea wanapenda sana kuletewa zawadi. Yaani mwanamke sio kumwomba tu msamaha, naomba nisamehe, sio namtumia message ndefu. Ishagapita hizo. Message gani wewe? Tuma hela. Kwa hiyo maana yake ukimkosea mwanamke wako si ma message, naomba nisamehe, wewe ndio kila kitu kwangu, kumbe tumetoka mbali, si nimefanya nini? Hapana. Yaani siku hizi inatakiwa ni pesa na zawadi. Ukileta zawadi, ukimtumia pesa, mbona anasamea chap tu mara moja. Kwa hiyo wanawake bana ni wadhaifu kwenye muombe msamaha alafu mtumie zawadi. Muombe msamaha, naomba msamehe mke wangu, nimekutumia kidogo hicho, kanunue zawadi, kanunue chochote unachokitaka. Kwa lazima atakusamehe hata kama atakuwa alikuwa amejaa sumu mwili mzima. Sumu atadigest, atakuwa fresh na maisha mengine yataendelea. Atakusamehe. Sasa Diamond bana ameona hilo, ikabidi akanunue chain kwa ajili ya mpenzi wake Zuchu walipokuwa yuko sasa yuko kule USA. Nadhani atakuwa amesharudi, sijui si bado yuko huko kule mambo, kwa sababu huyu mwamba elewekaji anaweza kata shapitiza sino yupo hata Ghana huko. Shapitiliza yuko zake hata Zambia, hatujui. Diamond harakati nyingi sana. Sasa ameweza kununua chain hiyo. Tuangalie kwanza video.
Nasubiri tuachane, subiri, subiri, mtakesha, subiri, kigoda mukae, mtasubiri, nasubiri tuachane, subiri, subiri, mtakesha, subiri, kigoda mukae, mtasubiri.
Kama kuangalia video, hiyo cheni ni ya kike. Huenda atakuwa amekanulia kalembo kake Kazuhula. Ameona kwamba sasa ili kukabembeleza kukapoza, acha nikanunulie cheni hii, acha nikanunulie hii cheni kidogo katakuwa sila zake zitashuka kidogo ili tuendelee tulipoishia. Wanasema kwamba Diamond amemnunulia Zuchu zawadi ya cheni ya thamani. Wanasema kwamba alafu wanasema wameachana. Wanasema kwamba atakuwa amemwomba msamaha labda, ndio maana ameamua kumnunulia zawadi hiyo. Hawako pamoja na hawajawahi kuwa pamoja, naomba ieleweke hivyo. Wanasema kwamba lengo ilikuwa kutafuta namna ya kuzuia wimbo wa Alikiba usivume. Wanasema huo hata Vanny Boy kashindwa amposti Paula kipindi cha Valentine na akamposti baada ya wimbo wa Alikiba kutoka. Ilikuwa ni sababu tu waizime hiyo nyimbo ya watu wawe bize kufuatilia mambo yao ya kijinga. Lakini ndio hivyo, Mungu ni mkubwa kuliko wao, amewaaibisha na mambo yao yameenda ndivyo sivyo. Wanasema kwamba anacheka mie jamani. Wanasema kwamba leo watu hawana bando. Wanasema kwamba Mondi hampendi kimapenzi Zuchu, hampendi kimapenzi, kwa nini Zuchu hataki kukubali? Wanasema sasa hapo nani anamng'ang'ania mwenzie? Si ni huyo Mondi mpaka anaenda kununua mazawadi ili ambembeleze amsamee. Wanasema sema haki ya Mungu wewe, na wakati yeye ndo anahaha kuhangaika kununua vitu vyote hivi. Bei ya hii cheni unafikiri ni mchezo? Diamond anampenda Zuchu bana, ndio maana ameamua kununua hizo cheni ili aweze kusamehewa, na sio kwamba Zuchu anampenda sana Diamond, ameshaamua kumove. Wasema we, nani alikwambia Mondi anamng'ang'ania Zuchu? Diamond amng'ang'ania mwanamke toka lini? Yaani Diamond hana hizo mambo za kumng'ang'ania mwanamke tena Zuchu. Yaani bwana angekuwa mwanamke mwingine au Zari the Boss Lady, lakini sio Zuchu. Wasema kwamba vyovyote siku anatoka WCB vyote watamuhesabia. Diamond ashasemaga siku Zuchu anatoka WCB ndio msanii ata Atatoa pesa nyingi kushinda wengine wote. Anasema kwamba jamani, mambo ni moto, waacheni basi warudiane. Kwa Diamond ameamua kutumia chain kumwomba msamaha Zuchu, ndio maana ameamua kununua hiyo chain, lakini sio kwamba wamesameheana. Zuchu anaweza kaletewa hiyo chain lakini akakataa kuipokea. Kwamba kweli Zuchu atakuwa na hasira, kama kweli atakuwa amenuna, basi anaweza asipokee. Lakini sasa kama umetumia gharama nyingi sana kununua cheni kama hiyo, labda let's say labda umetumia hata milioni 10, milioni 5, milioni 7, milioni 30, 100, 200, alafu unaileta kwa mwanamke wako ambaye unahisi atanisamehe nikimpatia zawadi, anaikataa. Kikweli nauma, unajisikia vibaya kweli kweli, yani unajisikia bored mno. Unasema Allah, hata kama ningekuwa ni mimi huyo bwana akaniuzi, anajikutaga nikajikuta na maasila yangu, hiyo zawadi anasamehewa kabla hata hajarudi. Akirudi sasa, baby, utakula ndo ule au ndo unakula kwanza? Unaweza kwamba jamani, Diamond anajua kuwateka wanawake. Yaani hapo Zuchu sasa hivi sidhani tena kama hasira bado anayo. Unasema jamani, hii kapo yangu pendwa, yani nawapenda mpaka basi, please msiachane. Dazu, pokea zawadi yaishe. Hiyo ndio njia ya kuomba samahani kwa wanaume wa siku hizi. Lakini mwanaume akikuletea tu maneno ni bora ukamkataa kabisa. Lakini huyu hapa amejua kosa lake, amekununulia na zawadi, anakukumbuka, anakuheshimu, anakuthamini. Huyu ni mume wako, punguza jazba, ishi naye vizuri. Kusema lakini ujue atabaki kuwa mfanyakazi wa WCB, sio kimapenzi kama unavyodhania. Anatakiwa ajue hili Zuchu siku si nyingi kumkisi ndio alijua ni wake. Siku nyingi kumkisi ndio alijua ni wake. Unasema kwamba umeongea kwa uchungu sana ise, umekula kweli wewe? Unasema kwamba yani ndoto yake Zuchu ni kuja kuolewa na Mondi, lakini ukweli ni kwamba haitokujitokea hata siku moja. Diamond anamuenjoy tu mtoto na anampoza tu kwa sababu ameshamtumia, kwa hiyo anaamua kujikosha tu kwake ila punguze hasira Zuchu, lakini sio kwamba eti Diamond ana mpango wa kumwoa huyu mwanamke. Unasema hata sio kwamba wale walio comment usipuzi wako wapi? Nilitaka nishangae Mpemba aachwe. Hakuna mwanamke wa kuachwa anayetokea Zanzibar hata siku moja. Piga huwa garagaza, wanawake wa Zanzibar tunajielewa sana. Sasa mwisho tarehe 25 kutuma maombi ya kazi kwa wazungu waliopo Dar na Zanzibar. Wasema sawa, tunashukuru sana sisi mashabiki wa Zuchu kama wamesameheana. Wasema hii tamthilia sijui itaisha lini, kila ikitaka kuisha jiji likipoa Sterling anaanza upya tena. Wasema yani umeposti tu jamani, hajasema eti amenunua, ila wabongo mnahekaheka jamani kweli kweli. Kwani waliachana au vipi? Mbona mimi sielewi? Naona mapicha picha tu yanayoendelea mtandaoni, lakini sielewi ukweli ni upi. Sasa Mondi kama kawaida yake akisafiri anamletea zawadi, analetea zawadi wote, si Zuchu wala si Mama Dangote, wote mpaka kina Baba Levo wanaletewa zawadi. Yaani ni mtu ambaye yeye hana noma kabisa, hana noma na mtu. Yani yeye akisafiri akienda nje lazima aje na zawadi kwa ajili ya mashabiki zake, kama kina Baba Levo. Mambo ni moto kweli kweli. Eti kama kina Baba Levo, mashabiki zake kama kina Baba Levo. Da, ni hatari. Hatari kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, mimi napenda sana, ninapenda mno haya mambo. Ninapenda sana hizi mambo. All in all, acha tuendelee kuenjoy hii show zao, sijui itaishia wapi. Tuone itaishia wapi hizi mambo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani, wewe comment yako chini nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry.